Mwana FA, nilipokuona Zanzibar Kizimkazi ulipiga mistari. Ulipiga mistari. Sasa umekuja Ruangwa, huwezi kuondokaje kimya kimya? Nao wanakutaka ushuke mistari yako. Nakuomba sana tafadhali usiondoke Ruangwa bila kupiga mistari. Na kwa kuwa leo unakuja kwa mara ya kwanza, nataka wana Ruangwa wanakukumbuka kwamba ni wewe ni mtu wa mistari. Na wale kama mjui, mwanamuziki, msanii mkongwe, mwanzilishi wa miziki ya kufoka foka ni Mwana FA. Mwana FA mwenyewe ni huyu, ndio naibu waziri wa michezo, tamaduni na sanaa. Nataka nimkaribishe rasmi apige mistari yake ya he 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 he, kama ile ya Kizimkazi ya mbwa anayemfokea si ndege si kufanyaje, maliza mwenyewe. Karibu mheshimiwa Mwana FA. Mwe tayari kwa kuimba eh? Naibu waziri wetu ni msanii maarufu Tanzania.
Anajua ni mipango, anafungua milango, ndo anatoa michongo. Namwita mfalme jango, bosi wa dunia yangu, kanipa nguvu na ubongo. Mwenye maamuzi ya mwisho angetaka angeniumba fungo. Mafala na midomo kaa vicheche, usiwe kati yao. Wanaosema wenzao, rudi angalia maisha yao. Wengine wanataka laki, wanaita watu maskini, haki na waombea mabaya kama wanavyoniombea mimi. Hata mtoa roho ni malaika na nahisi atenda peponi. Acha kuhukumu, sio kazi yako, wewe ni mwenzangu na mimi, na una dhambi kama mimi, na hatujui kubwa za nani, labda zako labda zangu, sio kazi yetu, ni ya Manani. Siniwaze sana, mimi nawaza maisha yangu, sina tamia ya urithi, vyote hivi ni vya kwangu. Nishaenda shule bila viatu, nishatwafunza kama buku, na ipo siku utaniheshimu ama utaheshimu wezao zangu.